Mama hapo ulipo, chukua nafasi yako. Kama unaona umebanana sana, unaweza kuingia hata kwenye nafasi hizi za wazi dakika 5 tu. Dakika 5 unisikilize kitu ninachotaka kukwambia. Nataka nikuulize swali. Je, unapopakwa mafuta, si lazima uwe umeoga? Si lazima uwe umejitakasa? Si lazima umejisafisha? Na kwenda kuachilia dakika 5 za kuomba wewe mwenyewe ukajisafishe. Dakika ngapi? Tunaongozwa na neno linalotoka kwenye kitabu cha Ayubu 38.
Mstari wa 12 nitasoma.
Inasemaje?
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Je, hebu mgeukie jirani yako muulize hivi, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Anasemaje? Anasemaje? Sasa nisikilize. Unajua watu wa Mungu wengine hatujui mamlaka tulionayo. Nataka nikwambie, kanisa la uweza wa Bwana unakwenda kutisha kama nini.
Amen.
Unajua unakwenda kuwa chombo cha kutisha.
Amina. Yes, I believe it.
Unajua kupakwa mafuta ni kama kuwekwa wakfu.
Yes.
Unajua unakwenda kuinuliwa kwa kiwango cha kutisha.
Amen.
Nisikilize vizuri. Ayubu anauliza, je, umeiamuru asubuhi yako? Maana yake ni kwamba kuna mambo mengine tumepoteza, mamlaka mengine tumepoteza. Tunaamka nyumbani tunaondoka kama wanyonge, tunaenda kazini kama wanyonge, kama tumenyong'onyea hivi. Nataka nikuambie kuanzia leo, kanisa la uweza wa Bwana, tena makao makuu, kanisa mama, nataka nikuambie kuanzia leo, baada ya upako huu unakwenda kuvishwa mamlaka isiyo ya kawaida.
Yes. I receive, I believe it. Thank you.
Unapoondoka nyumbani kwako unakuwa na uhuru wa kusema neno moja tu, maana taa yako kifuani inawaka.
Amen.
Unasema ya kwamba naondoka sasa hivi, ewe Jumatatu usilete jeuri kwenye uchumi wangu, mimi naenda kazini.
Yes. Ndio. Kabisa. Amen.
Hakuna kuomba maombi mengi, unaiamuru neno kuamuru. Unasema ewe Jumanne naondoka kwenda kazini, nasema ya kwamba usiweke jeuri kwenye uchumi wangu, usiweke jeuri kwa watoto wangu, usiniwekee jeuri barabarani, usiniwekee jeuri kwenye gari langu. Unafungua mlango, unaingia kwenye gari, unawasha gari lako, unaondoka, maana hata siku zinakwenda kukutii kwa mamlaka ambayo unakwenda kupewa. Sema amen.
Amen.
Kama kuna bosi analeta figisu kazini, unamfungia nyumbani, unamwambia ewe bosi, ninakuamuru ninapokuja huko usinigasigasi, wacha nifanye kazi kwa kujiamini. Unanielewa vizuri?
Amen.
Leta kitu kingine tuombe.
Anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake,
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, twende
yapate kuishika miisho ya nchi,
yapate kuishika miisho ya nchi.
waovu wakung'utwe,
Waovu wafanyaje? Kuna mtu amesikia huko?
wakung'utwe,
Waovu wafanyaje?
wakung'utwe, wakung'utwe, wakung'utwe.
Waovu wafanyaje? Waovu wafanyaje? Sasa utapakwaje mafuta na waovu wako kwako? Utapakwaje mafuta na uovu uko kwako? Utapakwaje mafuta na uchawi umetupiwa? Utapakwaje mafuta na uchawi umetegeshwa? Utapakwaje mafuta na uchawi ulishalishwa? Sasa ni wakati wa uchawi kwenda kukung'utwa kwa jina la Yesu. Wewe utatoa ishara hapo ulipo, kama ni nguo, kama ni kichwa, kama ni mkono, unaonyesha ishara ya kukung'uta kila aina ya uchafu, kila aina ya uganga, kila aina ya uchawi kwenye maisha yako.
Yes, yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Anza kuomba hapo ulipo, kung'uta.
Sasa kila aina ya uchafu, kung'uta sasa kila aina ya uchawi. Jambo lolote ambalo limenenwa kwenye maisha yako, iwe ni neno ulilotabiriwa na manabii wengine, likung'ute sasa, uwe safi mbele za Bwana. Kuna watu waombaji hapa, dakika 5 nimetoa za kuomba sasa, kujiweka wakfu mbele za Bwana. Endelea kukung'uta uganga wote, uchawi wote, uganga wote, uchawi kwenye maisha yako, laana zote, maneno uliyonenewa, maneno yaliyonenewa, endelea kuyakung'uta. Tembea, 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 usisinzie, usisinzie. Hebu omba unatembea. Kama kuna watu waombaji hapa, kung'uta kila aina ya mavumbi, mavumbi ya kichawi, ubaki salama, ubaki safi, mafuta yapate upenyo, mafuta yapate upenyo. Anayemaanisha akung'ute, hata kama alishasemewa, akatabiriwa neno, akaambiwa ya kwamba wewe hutafanikiwa, kung'uta hilo neno.
Endelea kuondoa, endelea kuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kung'uta, kwa jina la Yesu kung'uta katika mkono wa kimungu. Chafu wote, bara zote, nuksi zote, nuksi zote zilizowekwa kwenye mikono yako, pesa isikae. Ondoa, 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 ondoa. Yes, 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 yes. Ondoa. Kama kuna roho ya mauti, unakuwa una hofu. Roho ya mauti inakupa hofu. Imeandikwa mafuta ya leo yanakutenganisha na hiyo roho. Ikung'ute, kung'uta hiyo roho. Roho ya mauti, roho ya hofu, kung'uta hiyo roho, kung'uta hiyo roho, kung'uta hiyo roho, kung'uta hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kung'uta hiyo roho ya mauti, kung'uta hiyo roho ya kifo, kung'uta hiyo roho ya mauti. Hata kama umevalishwa sanda katika ulimwengu wa roho, kila kwenye kazi na kufa, karama yako ife. Hebu ikung'ute, ikung'ute, kung'uta, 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 ondoa, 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 ondoa kwa jina la Yesu. Ondoa, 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 kung'uta kwa jina la Yesu, kung'uta kwa jina la Yesu, katika neema ya Kristo. Baba, tengeneza neema yako, itengeneze kwa jina lako Yesu. Mungu, simama pamoja nao walivyokung'uta kwa sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikashushe kibali kupitia mafuta haya kwa uweza wako Mwenyezi Mungu, Mungu wa utukufu, Mungu uishiye milele. Asante. Sema asante Mwokozi kwa kunipa kibali cha kuondoa uharibifu ulioingia aidha kwa siri na maneno yao, na maneno yao, na maneno yao, na maneno yao. Nimefanya kama vile mwanadamu aonavyo mdudu kwenye nguo yake, anaikung'uta nguo, na mimi ndivyo nilivyoondoa uchafu wao, uchafu wao, laana kwenye mikono yangu, uharibifu unaonisogelea, uharibifu unaopiga hodi kwenye vazi langu, kwenye nguo zangu, kwenye mavazi yangu, kwenye marango yangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina lako nimeondoa, nimeondoa, nimejitakasa, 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 nikutane na mafuta yako, mafuta matakatifu yatakao nitibu, yatakao nitakasa, nikawe safi, nikawe safi, sio kwa irizi wala kwa kuchanjwa, bali kwa mafuta yako naenda kuwa safi, naenda kutakasika, naenda kuwa safi kwa jina lako. Imekuwa sauti, imekuwa sauti, imekuwa. Imba kijito Bwana kwa hiyo nime imba kijito. Unaambia unasogea sasa. Oh. Nizame kuoshwa
Basi leo ni siku njema kabisa, siku ambapo tunapaka mafuta kwenye vifua. Wewe ambaye unatunza chochote kwenye kifua, hakikisha siku ya leo ujiungamanishe na madhabahu hii ya uweza wa Bwana ili utue mizigo yako kwenye kifua. Maneno yote, tua maneno yote. Lakini siku ya leo nipo na mama yangu hapa. Mama, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Glory
Kutokea wapi?
kutokea nani Sinoni Mlimani.
Aha, sasa tunaona siku ya leo tumepaka mafuta kifuani. Wewe ni kitu gani ambacho ulikuwa umebeba kwenye kifua?
Nataka amani kwenye kifua changu na upendo na watu waniheshimu, watoto waniheshimu wakijua mimi ni mama yao.
Amina sana. Basi na Mungu akujalie watoto kwenye kifua ulichokibeba basi akatimia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina sana mama, shukrani sana. Amina mama. Lakini nipo na mama hapa. Mama, unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa jina naitwa Messi Anthony Mpokigwa, natokea Muriet.
Tunaona siku ya leo tumepakwa mafuta watu wote, naona umeshapakwa mafuta. Wewe ulikuwa umebeba nini kwenye kifua na mpaka sasa unaombea nini kwenye mafuta ambayo umepakwa?
Kwenye mafuta naombea baraka za watoto wangu, naombea baraka za kazi ya mikono yangu, naombea ukoo wangu kwa ujumla.
Asante sana. Lakini tumeambiwa siku ya leo tuite ndugu jamaa marafiki. Wewe umemuita nani?
Leo nimewaita watoto wangu,
Wamepakwa wote mafuta.
wamepakwa wawili.
Basi amina sana, endelea kufika hapa madhabahuni kwa uweza wa Bwana.
Amina. Mimi ninahusika kusali hapa, mimi ni mwenyeji wa hapa.
Amina sana. Karibu tena.
Asante.
Mama, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Dorini kutokea Maji ya Chai.
Tunaona umetokea maji ya chai mpaka hapa. Nini kilichokusukuma kuja kusali na sisi siku ya leo hapa?
Mungu amenitendea mambo makubwa sana kupitia ile kanisa.
Ni mambo gani ambayo Mungu amekutendea?
Amenitendea mengi sana, mengi sana. Amenitendea mengi sana. Nilikuwa na maugonjwa, nimepona, ndoa yangu imekuwa salama mpaka dakika hii. Mungu ananitendea makubwa sana pia na watoto wangu.
Amina sana. Tunaona siku ya leo umepaka mafuta kwenye kifua. Naamini kwamba haya yote ambayo ulikuwa unayaombea moyoni mwako yatatoka kwenye kifua chako na yatatendeka kwa jina la Yesu.
Naamini kabisa.
Amina sana, endelea kufika mahali hapa.
Amina, amina.
Amina. Okay, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Bwana Matias Kalumbete, natokea Sanawari.
Oh, Siku ya leo tunaona ibada ya leo ni nzuri kabisa. Ni umepokeaje ibada ya leo?
Kwa kweli nimepokea kwa moyo mkunjufu, kwa sababu ni mizigo mikubwa ilikuwa ikituelemea. Sasa kupitia kupakwa mafuta huku ni tunakuwa tumeshajikomboa katika vitu vingi, kiuchumi, kiafya, kwa wazee kama sisi na imani, pressure, vitu kama hivyo vinakuwa Mungu ameshavikimbiza.
Amina sana na Mungu akubariki. Amina. Tunaye mama hapa. Mama, unaitwa nani, kutokea wapi?
Fina Mroso kutokea Mlimani.
Kutokea wapi? Ibada ya leo umeipokeaje?
Ibada ya leo imenibariki sana.
Tunaona umepakwa mafuta kwenye kifua. Ni nini ambacho ulikuwa na nia nacho kwenye kifua chako?
Kwa kweli nimebarikiwa sana kwa sababu nilikuwa na matatizo mengi, lakini kupitia hii hali ya leo najua naenda kupona.
Amina sana, naamini utatua mzigo wako kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Nashukuru sana.
Amina, karibu tena. Lakini tunaye mama hapa mwingine ambaye amefika siku ya leo. Mama, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Neema Mnisi kutoka Mlimani.
Ibada ya leo umeipokeaje kwa upande wako?
Ibada ya leo mimi nimeipokea kwa furaha kwa sababu kwanza ni siku ya kupakwa mafuta, na kupakwa mafuta ni kitu cha kung'arisha maisha yako.
Amina sana. Tumepewa maelekezo kwamba baada ya kupaka mafuta chochote utakachokishika kitang'aa kwa jina la Yesu. Wewe unaenda kushika nini kwa siku ya leo?
Mimi kwanza kabisa naenda kushika biashara yangu, watoto wangu, ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakwenda kukikamata ili kikaniletee faida katika maisha.
Amina sana mama, na ubarikiwe, endelea kufika madhabahuni. Amina.
Mimi naitwa Mama wa Nanja kwa jina maalum, lakini mimi naitwa Verena, natokea eneo la Nanja.
Amina sana. Tunaona siku ya leo watu wamepakwa mafuta. Wewe unaamini ni nini ambacho kimetoka kwenye kifua chako na utakipokea kwa siku ya leo?
Kwa kweli naamini kwamba uharibifu wowote ambao ulikuwa kwenye kifua changu wote umeondoka.
Amina. Tumepewa maelekezo kwamba chochote utakachokishika kitaenda kung'aa. Wewe unaenda kushika nini kwa siku ya leo?
Mimi nategemea kwamba vitu vyangu vyote nikienda kuvishika vinabarikiwa na vinafanyika kuwa baraka.
Amina sana mama, na ubarikiwe.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina sana. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Husiana Msele kutoka Arusha.
Tunaona siku ya leo tumepakwa mafuta na wewe ni mmoja wapo kabisa umekuja kutoa shukurani. Ni nini ambacho ulikuwa umekibeba kifuani mwako na ulichokipokea kwa siku ya leo ni nini?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Ibada ya leo ni ya kipekee sana, ni ibada ambayo namtukuza Mungu kwa kiukweli. Pili, hii ibada ya kupakwa mafuta Baba haja, yani sio ibada ya mazoea, ni ibada ambayo kwa kweli ina nguvu za Mungu ndani yake, na ni ibada inamfungua kila mmoja. Imani yetu ndio itakayotuponya, na Baba hafanyi kazi kimazoea, anafanya kazi kwa uhakika, akiwa anajua kila mmoja anapokea na kila mmoja anafunguliwa na kila mmoja anabarikiwa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hii ibada ya leo, naliinua jina la Bwana.
Amina. Siku ya leo tumeambiwa chochote tutakachokishika kitang'ara kwa jina la Yesu. Wewe unaenda kushika nini?
Kwa kweli maisha yangu naamini yatang'ara kuanzia dakika hii na kuendelea. Yaani naamini nitakuwa mpya, nimevaa vazi jipya kuanzia leo.
Amina sana mama, na ubarikiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Jessica Lema kutoka kwa Morombo.
Siku ya leo ibada hii kwanza umeipokeaje?
Kwa kweli ibada imenibariki, ibada ni nzuri, nimeifurahia ibada.
Unaamini kwamba yote uliobeba kifuani mwako yatatuliwa kwa siku ya leo? Kwa sababu tumepakwa mafuta tunaambiwa kila kitu kitakuwa kipya, si ndio?
Ndiyo.
Basi kwa siku ya leo unaamini kwamba kitatendeka jambo kwenye maisha yako?
Yaani naamini kabisa kupitia mafuta haya mambo yangu yanaenda kukaa vizuri, na sio mambo yangu tu, bali kila mmoja ataona mabadiliko kupitia haya mafuta. Maana haya mafuta ni mafuta yenye nguvu, ni mafuta ambayo kwa kweli yamepata kibali mbele za Bwana.
Amina sana, karibu na uendelee kuhudumu mahali hapa.
Asante, Mungu akubariki mtumishi.
Amina. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kwa Morombo jijini Arusha, hapa Bon City, kanisa la Uweza wa Bwana. Jina langu ni Beatrice John kwa niaba ya media team, lakini endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Uweza wa Bwana Ministry. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.